Kwenye vyakula. Lakini sisi kama wataalamu wa lishe tunahamasisha sana matumizi ya folic acid au hiyo vitamini ya folic acid kutoka kwenye vyakula. Ila ikitokea kwenye hivyo vyakula hujavipata kama inavyotakiwa, ndio hapo ambapo tunasema sasa upate hizo supplement. Kwa sababu kila siku tunakula vyakula, kila siku tunakula vyakula, lakini kila siku huwezi kula kidonge, kula kidonge, ila utakula kidonge kutokana na hali ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo nikisema ni vitamini, vitamini kama vitamini, sisi kwenye makundi ya vyakula kwa upande wa lishe tuna makundi sita. Kundi la vitamini na lenyewe linakuwepo. Kwa hiyo tukisema vitamini tunamaanisha kwamba ni virutubisho ambavyo mtu anavipata kwa ajili ya kumsaidia seli zake au chembechembe za kwenye mwili ziweze kufanya kazi. Ukiacha na kwa mfano tukisema labda vyakula vya wanga ambavyo vinampa mtu nguvu. Kwa hiyo sawa na vitamini navyo hivyo hivyo inakuwa ina kazi yake. Sasa nikianza na vyakula vyenye folic acid ambavyo tunahamasisha sana hata mtu ambaye sio mjamzito aweze kula. Tunasema kwamba vyakula vya folic acid ni vile vinavyopatikana kwenye maharage, nyama nyekundu kama maini. Tukija kwenye matunda tunahamasisha ulaji wa maparachichi, machungwa, ndizi, mboga mboga za majani, karoti pamoja na nafaka kama ulezi. Vyote hivyo vinakuwa na folic acid kwa wingi. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha hata kama sio mjamzito basi uweze kula hivyo vyakula kwa sababu vina umuhimu wake kwenye mwili wa binadamu.
Okay.
Sawa, eh?
Sawa.
Na tukija sasa kwa upande wa mjamzito, sisi tunasema kwamba tafiti zinasema mwanamke yoyote mwenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 49 anaweza akapata ujauzito. Kwa hiyo hivyo vidonge vya folic acid au hivyo vitamini ya folic acid kwake ni muhimu sana kuweza kuipata. Kwa nini ni muhimu sana? Mama anapokuwa amekutana na baba au mwanamke anapokuwa amekutana na mwanaume ili waweze kupata mtoto, nini utengenezaji wa mtoto, Mimba imetungwa.
Mimba imetungwa.
Pale sasa ndo folic acid inafanya kazi. Folic acid ndio inasema sikio likae wapi, pua ikae wapi, mdomo ukae wapi, kichwa kikae wapi, mgongo ukae wapi, miguu ikae wapi. Kwa hiyo folic acid ina kazi ya kutengeneza seli za mwili na kuunganisha viungo vya mwili viweze kufanya kazi kama ambavyo binadamu anakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo ili uweze kupata mtoto ambaye amekamilika viungo vyote, ndio hapo hapo tunahamasisha ulaji wa vyakula vyenye folic acid au kupata hizo supplement zenye folic acid.
Vitamin ya acid.
Mama, mara unapohisi wewe ni mjamzito, ufike kwenye kituo cha kutolea huduma za afya uweze kupata hiyo elimu na kupewa hivyo vidonge vya folic acid pamoja na kushauriwa ni vyakula gani ambavyo vina hiyo folic acid ili uweze kupata mtoto ambaye ana afya.
Okay.